Mrembo na modo kutokea Brazil mwenye umri wa miaka 31 aitwaye Jennifer Pamplona, ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana hasa kwa kuchukua maamuzi ya kutumia zaidi ya kiasi cha fedha dola milioni 1 kwa ajili ya kufanya surgery ya kutaka kupata muonekano wa Kim Kardashian, yani kuwa look alike ya Kim Kardashian, licha kwamba alishindwa swala hilo. Ameweka wazi kwamba madaktari wamemwambia ni ngumu kwa yeye kuja kupata mtoto, yani kushika mimba, na hii ni kutokana na surgeries ambazo alizifanya kwenye eneo la makalio. Miongoni mwa surgeries ambazo alizifanya mrembo huyu zinaitwa buttock fillers, yani kuongeza eneo la makalio. And madaktari sasa wamemwambia kwamba kutokana na surgeries mbalimbali ambazo alizifanya katika eneo hilo ni ngumu kwa yeye kuweza kushika ujauzito, na hii ni kutokana na materials ambazo walimuinject zitwazo polymethyl methacrylate ambazo alichomwa katika eneo la makalio kuweza kuiongeza, na kwamba material haya yameweza kuhamia katika mfumo wa uzazi na hivyo sasa kupelekea kuziba mirija maalum, na kwake itakuwa ni ngumu ama ana nafasi ndogo sana ya kushika ujauzito. Mrembo huyu baada ya taarifa hizi, yeye mwenyewe ameweka wazi kuwa tangu zamani akiwa na umri mdogo ndoto zake ni kuwa baadaye alihitaji kuja kuwa na mtoto na kuilea familia yake, lakini kwa taarifa hii imeweza kumwogopesha pakubwa sana. Jennifer Pamplona mwaka 2022 aliweka wazi kuwa kipindi ambacho ameanza kufanya surgery alitumia kiasi cha fedha dola 600,000 kwa ajili tu ya kutafuta muonekano wa Kim Kardashian, hasa kwa kufanya surgeries mbalimbali katika eneo la uso na hata kwenye makalio na sehemu zingine za mwili wake. Lakini pia hapo baadaye kutumia kiasi kingine cha fedha dola 120,000 kwa ajili tu ya kurejea kwenye muonekano wake wa mwanzo, na hii ni kutokana kuwa muonekano wa Kim Kardashian alishindwa kuupata. Mrembo huyu aliweka wazi kuwa alifanyiwa surgery takriban 40 katika kipindi cha miaka 12 iliyopita, na hizi ni surgery ambazo zilimgharimu kiasi cha fedha dola milioni 1.1 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania bilioni 2.9, na alianza kufanya surgery akiwa na umri wa miaka 17 tu. Miongoni mwa surgeries ambazo alizifanya kama sehemu ya urembo ni pamoja na sehemu za makalio, ambapo alifanya surgeries takriban 25, na hapa surgeries ambazo alizifanya zinaitwa fat implants and removal, yani surgeries ambazo alizifanya kwa ajili ya kuongeza eneo la makalio, lakini baadaye pia kufanya surgeries kwa ajili ya kuyapunguza. Surgeries mbili ambazo alizifanya kupunguza muonekano ukubwa mbavu zake. So hivyo tu, surgeries mbili ambazo alizifanya kwa ajili ya kuongeza ukubwa matiti yake. And surgeries zingine kubwa ambazo alizifanya ni kwenye eneo la uso, kuanzia kwenye mashavu ambapo aliyapunguza, kuongeza dimples, kutanua lips zake zinaitwa lip fillers, yani kuzifanya kuonekana kwa kubwa, na surgeries zingine ambazo alihitaji kuzifanya kwenye eneo la uso wake ili kuonekana tu kama Kim Kardashian. Na so hivyo surgery zingine ilikuwa ni kwa ajili ya kuongeza mapaja. So hizo ni surgery takriban 40 ambazo alizifanya hapo mwanzo, na licha ya kushindwa sasa kuonekana kama Kim Kardashian, ikabidi afanye surgery zingine kuondosha baadhi ya vitu ili tu kurejea kwenye umbo lake la kawaida, na hapo ndipo ilianza kumgharimu, ambapo alirejea Istanbul kwa ajili ya kufanyiwa hizi zinaitwa surgery for removal, ambapo zilianza kumletea madhara ndani ya muda mfupi sana, na hii ni kutokana na kuanza kutokwa na damu katika eneo la uso wake, kwenye mashavu, kuvimba kwa uso wake na mwili kwa ujumla, lakini pia kujihisi maumivu ambayo iliweza kumtesa kwa muda mrefu sana. Sasa katika muda huo, yani mwaka 2022, aliamua kuja na documentary itwayo Addiction, na hii ni kutokana kwamba yeye alikuwa ni mlevi mkubwa sana wa kufanywa surgery kwa ajili ya masuala ya urembo, na alitaka kuonesha umma namna ambavyo surgeries za urembo zina madhara makubwa sana. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kumkuta kuwa kile ambacho alitamani kukifanya kwa look alike ya Kim Kardashian imemshindwa na hatoweza kupata mtoto. Hii hapa ni SnS Management.